Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina furaha leo kuwa na nyinyi hapa kwa mwaliko wa Sheikh Jamaluddin. Nashukuru sana kwa kutualika katika kikao hii. Nafurahia pia kukutana na nyinyi mandugu zangu Al-Haajar TV, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kwa ile kazi nzuri mnafanya kuelimisha umma. Na alhamdulillah kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumebahatika kuhusika na hii kadhia ya Palestine ambayo ni kuna mauaji ya halaiki inaendelea katika ardhi Palestine. Na sisi kama Waislamu, sisi ni umma moja, na ndugu yako anapoumia basi pia wewe lazima unasikia ile uchungu. Hivyo basi hapa sisi kama Nairobi, watu wa Nairobi, alhamdulillah tumekuja kwa pamoja, mashirika zote za Kiislamu, na lengo ni moja, kuwanusuru ndugu zetu kwa hali na mali. Na ni wajibu wetu sisi kama Waislamu. Hii si jambo jipya. Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatueleza, na wakati umefika, ni wenye kuamini basi wafuate imani yao, wenye kutaka kudhalilishwa na kutaka kufuata mbinu isiyokuwa ya Kiislamu, Allah atawadhalilisha. Kwa hivyo naomba turudi katika Qur'an na Sunna na tutimize kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutuma katika hii ardhi kufanya, ambayo ni kumwabudu yeye peke yake, wala tusimwabudu binadamu yoyote, wala tusitake izza kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Al-izzatu lillah wa lirasuli wa lilmu'minin walakinna almunafiqina la yafqahun. Ndugu zetu leo wanakosa maji, wanakosa madawa. Sasa katika kampeni ambayo tuko nayo hii siku ya 21 ni kwamba tutakuwa tuna host Waislamu na wasiokuwa Waislamu, viongozi wa serikali hapa Uhuru Park, ili tuweze kuzungumzia upandaji wa mti. Tunajua kwamba kila mwaka, kila baada ya miaka mitatu Kenya inakuwa na drought, yani Wakenya ukame, Wakenya wanapoteza mali yao, Wakenya wanapoteza mifugo yao, akina mama, watoto, watu wanataabika haswa katika hizi maeneo ambazo ni za ukame. Kuna ndugu zetu wanaumia pale Gaza. So ile pesa ambayo inapatikana ya juu, tuko na mradi wa kufanya surgeries kule Gaza, na ni kwa kuwasaidia kwa hali ya matibabu wale ambao wameathirika na hii genocide. Katika program ya Sunday, alhamdulillah, kwa historia ya nchi yetu hii tunajua historia ya Uhuru Park, na Uhuru Park ni Freedom Park. Sasa sisi tunakwenda pale, tunajua kwamba inshallah Palestina itakuwa huru. Itakuwa huru kwa sababu gani? Vile vile Kenya ilikuwa na wakoloni, ndio vile vile wako na wakoloni, lakini leo Kenya iko huru. Kwa hivyo tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alishatueleza kwamba watakuwa uhuru. Ya pili, tunakutana pale kwa sababu ya tutakuwa na swala ya dhuhur, salatu dhuhur tutaswali pale, na pale pia tutapiga dua ya qunut, hasatan kuwaombea mandugu zetu walioko kule Gaza. Ya pili, tutakuwa na mazungumzo, tutasimama na wao na tutaeleza dunia nzima kwamba sisi hatukubaliani na vifo vya halaiki yanayoendelea kule Gaza. Tunapinga na tumejitokeza kwa wingi kwamba ijulikane kwamba walipokuwa wanauawa sisi tuliongea, hatukunyamaza na tulipinga hilo. Ya pili, tutakuwa tunawachangia, Tutakuwa tunawachangia ili waweze kupata pesa ya matibabu, ili waweze kupata matibabu kule walioko. Tutakuwa na maonesho ya magari ambayo magari zitatoka kule Adams Masjid, Adams Arcade, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka mwendo wa saa 4. Tutakuwa tuna drive, na ile drive maana yake ni nini? Stop genocide, yani simamisheni mauaji ya halaiki. Na tunamweleza anayeendeleza hii mauaji, Trump na ndugu yake Donald Trump, tunawaeleza tu kitu kimoja. Sisi kama Waislamu tunaamini kwamba Allah ndio Mola wetu, na insha Allah mnachokifanya ni makosa na mrudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawasamea, mlete tauba. Wale watu ambao wamekufa wengi, mkae mkijua kwamba kabla ya mauaji mnayoyafanya kulikuwa na Firaun kabla yake, aliua wengi sana, lakini Mwenyezi Mungu aliokoa wale Banu Israeli. Hivyo hivyo leo mnaendeleza vifo vya halaiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru, na insha Allah tunatumai kwamba kutakuwa na amani ulimwengu mzima.